Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra imesema kushuka kwa bei ya mafuta kulikotangazwa na mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji Ewura siku kadhaa zilizopita haiwezi ikawa sababu ya kushusha kwa nauli za mabasi. Sheila Mkumba ana taarifa kamili.
Siku kadhaa baada ya Ewura kutangaza kushuka kwa bei ya mafuta kwa kiwango kikubwa, wananchi waliamua kupaza sauti zao na kuigeukia Sumatra kuangalia uwezekano wa kushusha kwa bei ya nauli za daladala na zile za mabasi ya mikoani. Ombi hilo la Watanzania linakumbana na kikwazo kutoka Sumatra, ambapo kupitia meneja mawasiliano wake David Mzirai anaamua kueleza sababu zinazochangia kushushwa kwa bei za nauli ukiachana na kushuka kwa bei ya mafuta pekee.
Sisi kama mamlaka hatuangalii tu mafuta. Watu wanaweza kuchukulia tu kwamba kwa sababu mafuta yameshuka sana, kwa hiyo labda tujaribu kuangalia uwezekano wa kushusha bei. Lakini kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unapofanya maamuzi ya kushusha nauli, unaangalia vitu vingi sana ambavyo vinaendana na hiyo nauli, kwamba kwa maana kwamba unapokokotoa ile nauli unaangalia mafuta na vitu vingine. Kuna masuala kwa mfano ya mtaji wenyewe, yani mtu anakuwa ni kiasi gani amenunua ile basi, kuna masuala ya bima, kuna masuala ya wengi wanakuta wamechukua mikopo lazima arudishe, kuna interest, kuna masuala ya spare part, kuna masuala ya vilainishi, tires. Kwa mfano matairi tunapiga mahesabu mpaka tunajua kwa mwaka mzima anatumia tairi kiasi matairi mangapi. Masuala ya vile vile ya mishahara ya wafanyakazi, kuna kodi mbalimbali ambazo wanakuwa wakilipa. Masuala ya miundombinu yanavyoboreka, nauli zinashuka. Na huko mikoani kuna maeneo ambayo ilikuwa ni barabara ya vumbi ikawekwa ikawa barabara ya lami, tumeshusha nauli.
Mzirai amesema kutokana na kutokuwa na uhakika kwa kujua muda sahihi wa kushusha bei za mafuta, ndio maana wamekuwa wagumu kuchukua maamuzi ya ghafla ya ushushaji wa nauli hizo.
Sasa hivi naweza kusema kweli yameshuka, lakini bado vile vile ukiangalia sababu za mafuta hayo kushuka, zinaelezwa kwamba kuna katika soko la dunia wenyewe wameshaanza kusema kwamba pengine inaweza ikapanda tena. Kwa hiyo sisi tunashauriana na wenzetu wa Ewura ili tuweze kuangalia, je, haya mabadiliko yanaweza kukaa kwa muda gani na kwa kipindi gani, ili tuweze kufanya maamuzi. Ukiangalia huko nyuma kuna ile dhana kwamba mafuta labda yakiongezekaga tu tunakimbilia kupandisha. Si kweli, kwa sababu mwaka 2013 kwa mfano, wakati tuna nauli zinapanda, tulikaa kipindi cha karibu miaka karibu miwili ili kuangalia, je, hii 2000 na kuanzia shilingi maana ilipanda mpaka kafika shilingi 2000 kwa lita, yakafikia 2000 na 200. Ndio pale sasa tukaona kuna haja, mpaka wale wamiliki wa mabasi walianza kugoma. Kwa hiyo utakuta kwamba sio kitu ambacho tuna leo mafuta yamepanda kesho wanabadilisha nauli, hapana.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra imekuwa na dhamana ya kuhakikisha wanasimamia masuala yahusianayo na vyombo vya usafiri wa nchi kavu na majini, ikiwemo suala la kupanda na kushushwa kwa nauli. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.